Kwa majina naitwa Mwalimu Frank Manyinyi, ni mwalimu wa taaluma Edmund Rice Sinoni Sekondari. Tunapenda kuwakaribisha ndugu watangazaji, wazazi, majirani, marafiki wote ambao wanataka kupata elimu katika shule yetu. Shule yetu kidogo ni shule kongwe, ni shule iliyoanza mwaka 1988 mpaka leo ina miaka zaidi ya 30. Leo ni siku ya mahafali shuleni kwetu. Ni mahafali ya 17 kwa kidato cha sita na ambapo vijana 124 wamehitimu kidato cha sita wakiwemo wasichana 49 na wavulana 85. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa vijana wetu kufikia siku hii ya leo. Ni vijana ambao tumekuwa nao kuanzia mwaka 2022. Shuleni kwetu tuna kombi 12. Katika kombi zote hizo zina wanafunzi, na ndio maana shule yetu kidogo inakuwa ina wanafunzi wengi kidogo, kutokana na kwamba tunapokea wanafunzi kwenye hizo kombi zote. Kwa hiyo kila kombi inakuwa na mwanafunzi, kwa hiyo wanakuja kupata elimu ambayo ni elimu ambayo inawakomboa katika maisha. Baada ya hapa, tunatarajia vijana wetu watafanya vizuri katika mitihani yao ya taifa inaenda kuanza mwezi wa 5, na sasa tumeshawaandaa na tuna uhakika vijana wetu watafanya vizuri, kwa sababu ahadi ambayo tunaitoa kwa jamii ni kwamba tunapokea vijana katika wenye uwezo tofauti, lakini mwisho wa siku vijana hao tunawageuza kitaaluma na kitabia, na mwisho wa siku wanafanya vizuri sana katika mitihani yao ya mwisho. Kwa hiyo hata hawa vijana wangu wa mwaka huu 124 ninaamini wote wanaenda chuo kikuu. Kwa hiyo tunawapongeza wazazi na kuwashukuru wazazi kwa maamuzi mazuri ya kuwaleta vijana wao hapa. Shule yetu ni ya bweni na kutwa. Tuna wanafunzi wachache wa kutwa, lakini wengi ni wa kulala, kwa sababu wale wachache ambao tunao wa kutwa ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali walizonazo. Kuna wengine wana changamoto labda za kiafya, hawa wanaruhusiwa kuwa day, lakini wengi wazazi wanapenda wawe boarding, na hata sisi ndo tunachokipendelea. Shule hii ni ya watu wa namna tofauti tofauti. Tunapokea watoto wenye interest au vipaji mbalimbali, na sisi vipaji vyao tunavikuza. Kuna wale ambao wanapenda kujiunga na masomo ya ufundi, licha ya kuwa yeye amechagua kombi yake, lakini bado ana fursa ya kusoma somo mojawapo la ziada, somo la ufundi. Kuna watu wanapenda kujiunga na upishi, kuna watu wanapenda kuingia katika madarasa ya muziki, kuna watu wanapenda kuingia katika madarasa ya kompyuta na uchoraji na kadhalika. Kwa hiyo hao wote inakuwa ni kitu cha ziada kinachomfanya mwanafunzi anayehitimu shuleni kwetu basi awe na kitu cha ziada ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha yake ya kila siku, akiwa anaendelea na masomo yake au akiwa ameamua kukomea hapo na kufanya shughuli nyingine za ujasiriamali. Kwa kweli tunajivunia sana kuwa na watoto wa namna hii, watoto wenye moyo na bidii ya kujifunza, watoto wenye moyo na bidii ya udadisi wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo hao wote wanatutia moyo, na sisi kama walezi au walimu tunapambana kwa kila hali kulingana na uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaiva kitabia, kitaaluma na kijamii vile vile, kiasi kwamba anapohitimu akirudi kwenye jamii, jamii ipate mtu ambaye ni mwajibikaji, ni mtu ambaye anajitambua na anatekeleza yale ambayo jamii inatarajia yafanye. Hatutaki kuzalisha vijana ambao wanaenda kuwa changamoto au hasara kwa jamii. Hiyo kauli mbiu yetu ni kwamba kijana apate elimu itakayomkomboa na akawe akatumike katika jamii anayotokea. Hiyo ndio tunayosisitiza vijana wetu wanaohitimu kidato cha 4 na wanaohitimu kidato cha 6. Sasa hivi shule yetu imeanzisha au imechaguliwa kuwa miongoni mwa shule ambazo zitakazotoa mafunzo ya amali hapa Tanzania. Kuna shule 69 mwaka huu zilizochaguliwa kuanzisha mafunzo ya amali. Kwa hiyo kwa kuwa shule yetu ni ya kidato cha kwanza mpaka cha sita, kwa hiyo hawa vijana wa masomo ya ufundi yani amali na wale wa mkondo wa jumla wote wanapokelewa hapo shuleni kwetu na wazazi sehemu mbalimbali. Kama unaamini kwamba mtoto wako ana kipaji au unadhani kwamba masomo ya darasani yale mengine hayawezi, mlete Edmund Rice kwa sababu tuna masomo mengi. Amali ni fani za ufundi na amali ziko za aina mbalimbali ambazo mtoto anaweza kafundishwa na mwisho wa siku akawa mjasiriamali au akawa mtaalamu katika nyanja fulani ambayo itakayomwezesha yeye kujikwamua na maisha. Sisi hapa kwetu hatutaki mtoto anamaliza kidato cha nne mzazi anarudishiwa mtoto aliyofeli. Yule ambaye atashindwa kuendelea na masomo ya jumla, basi yeye ataingia katika mkondo wa amali, atasoma masomo ya ufundi pamoja na masomo mengine ambayo yatamfanya akawe mkamilifu katika elimu yake ya sekondari. Kidato cha nne mwanafunzi ana ujuzi utakaomwezesha kufanya kazi na kujiajiri. Akitaka kuendelea, kuna miaka mingine mitatu atasoma. Mwisho wa miaka mitatu anapata diploma ya ufundi kulingana na taaluma au kulingana na eneo alilolichagua au fani aliyoichagua. Tuna waseremala, tuna watu wanaojihusisha na upishi, tuna watu wanaojihusisha na computer programming, kuna watu wanaojihusisha na mambo ya ushonaji, kuna watu wanaojihusisha na mambo ya upishi. Kwa hiyo hivi vyote ni baadhi ya vitu ambavyo shuleni kwetu tunavitoa na imekuwa ni furaha na kimbilio la wanafunzi wengi, hususan wale wanaodhani kwamba au wanaohisi kwamba kuendelea kusoma masomo ya jumla hawatafanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo wanaona kwamba nikienda huku inaweza ikawa ni faida kwangu kwa baadaye. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na wananchi kwa ujumla, tunawakaribisha sana Edmund Rice. Karibuni, tunazo nafasi za kutosha na tunazo fani mbalimbali kulingana na kipaji au ile inaitwa kwamba mtoto, hamu ya mtoto anataka kuwa nani baadaye katika maisha yake. Wote tunawakaribisha, karibuni sana Edmund Rice na mjisikie nyumbani. Hiki ni kisima cha elimu, tunabadilisha maisha ya Mtanzania kuwa Mtanzania anayetumika katika jamii anayotoka. Kauli mbiu yetu ndio hiyo, hatutaki Mtanzania anayetoka hapa akawe tegemezi au akawe changamoto katika jamii yake. Tunataka akawe majibu kwa changamoto zinazomzunguka katika jamii yake.
Kwa majina yangu naitwa Robert Hombo Mvungi, ni mhitimu wa kidato cha sita 24 hapa Edmund Rice Sinon Secondary School. Kiukweli leo ni siku ambayo ni moja ya siku ambayo tulikuwa tukiitarajia sana tuweze kuifikia na hatimaye imefika na tumeiona mpaka muda huu ambapo kama unavyoona watu wanazidi kusherehekea mahafali ya kidato cha sita. Kiukweli shule hii imenijengea uwezo mzuri sana kwa upande wangu pamoja na wanafunzi wenzangu, kwa upande wa kielimu, upande wa kimichezo pamoja na nyanja mbalimbali za kijamii. Tukianza na nyanja ya kielimu, Edmund Rice ni shule ambayo inatoa elimu bora ikihusisha elimu ya vitendo, ambapo kama utakapowasili maeneo haya utakutana na madarasa yanayohusika na elimu ya vitendo ikiwemo kazi za mikono, yani woodwork, muziki pamoja na masomo mengine. Kiufupi, Edmund Rice ni shule ambayo imechaguliwa pia katika zile shule 95 ambazo zitafanya mtaala mpya wa serikali wa kielimu, na kutokana na hivyo ni vyema kumleta mwanao hapa kwa ajili ya elimu bora. Lakini pia hautaachwa hivi hivi katika nyanja ya kimichezo. Edmund Rice pia imekuwa ikisifika sana kwa kuwa inawalea watoto katika maadili mazuri pamoja na kuwapa uwezo wa kuendeleza vipaji vyao. Ukiangalia kwa takwimu za kimichezo, imefanikiwa kwenda Kenya na kuibuka na ushindi. Hapo imewakilisha taifa kwa ujumla, lakini pia kwa upande wa UMISETA imepeleka idadi kubwa ya wachezaji kwenda kushiriki, lakini pia imeshiriki mashindano mengine ikiwemo Pro Bono Cup na wamefanikiwa kuibuka kidedea na kurejesha makombe nyumbani. Hivyo hii ni sehemu bora ya kumkuza mwanao na malezi bora. Lakini pia usisahau kama hii ni shule ya Kikatoliki, lakini haichagui dini mwanafunzi kwamba haijalishi kwamba ana dini gani, anaruhusiwa kuja katika hii shule. Kwa hiyo mlete mwanao, atalelewa vizuri, ukianza katika nyanja ya kielimu pamoja ya kidini na michezo pia. Karibuni.
Kwa majina naitwa Regista Valentine Tesha, mwanafunzi wa kidato cha sita ambayo nimehitimu siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 3 2024. Siku ya leo ni siku ambayo nimehitimu na imetokea ni siku ya bahati kwangu katika maisha yangu kwenye elimu yangu ambayo kimeanza kuanzia nilikuwa primary mpaka sasa hivi niko advanced level. Nimefurahi sana kwa uongozi wa shule kwa kuacha kazi zao zote na kuwa pamoja na sisi kwa pamoja na kufurahi na kutujenga katika misingi mizuri kwa kutupa ushauri na jinsi ambayo tutaweza kufanya Vizuri katika mtihani wetu wa NECTA. Mimi natamani sana kwenye mtihani wangu wa taifa nipate division 1. Pia napenda niwaase kwa wazazi wangu kuwa nitafaulu kwa kiwango cha juu na pia nitatimiza malengo yangu ambayo nilikuwa natamani siku moja niwe mwanasheria. Na nawasihi marafiki wasichana wengine ambao bado hawajafika siku ya leo kumaliza kidato cha sita. Pia naamini ipo siku na watamaliza, na ambao wako shule tofauti, naamini ipo siku na watafika sehemu ambapo mimi nimefika na kutimiza malengo ambayo tumeweka shuleni na kutimiza ndoto zetu.